Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua bandari kavu ya Kwala ambayo itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 300,395 kila mwaka na hivyo kupunguza msongamano wa mizigo na foleni ya magari katika jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, Profesa Makame amesema uzinduzi huo utafanyika Julai 30 katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo utaenda sanjari na uzinduzi rasmi wa safari za treni ya mizigo ya kisasa ya SGR.
Hafla hiyo itafanyika tarehe 31 mwezi Julai, yaani mwezi huu mwaka 2025, katika eneo la Kwala, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, yaani kilomita 15.5 kutoka barabara kuu ya Morogoro kutokea katika mizani ya Vigwaza. Aidha, bandari kavu hii ipo umbali wa kilomita 90 kutoka bandari ya Dar es Salaam. Vile vile ilionekana eneo la Ruvu lipo karibu na miundombinu ya barabara kuu inayounganisha nchi za jirani, yaani Burundi, Rwanda, DRC Congo, Malawi, Zambia na Uganda zinazotumia bandari yetu ya Dar es Salaam na reli kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao kutoka Tanzania. Hivyo eneo hili linaonekana litaweza kuunganishwa kirahisi na barabara ya Chalinze Dar es Salaam, au linaunganishwa kirahisi na barabara ya Chalinze Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, sababu za kijamii ni kutokana na eneo la Kwala kumilikiwa na serikali, kwa hivyo halikuhitaji fidia ili kuepusha utekelezaji wa mradi huu. Sababu nyingine ilikuwa ni uwezo mdogo wa bandari kavu zilizokuwepo nchini. Kama tunavyofahamu, katika jiji la Dar es Salaam tulikuwa na jumla ya bandari kavu, yani ICDs 11 zenye uwezo wa kuhifadhi makasha 24,300 kwa wakati mmoja, na bandari kavu za kuhifadhia magari 9 zenye uwezo wa kuhifadhia magari 19,100 tu kwa wakati mmoja, ambazo zilionekana kutokidhi mahitaji makubwa kwa wakati huo na hapo baadaye. Bandari kavu ya Kwala inatarajiwa kuhudumia shehena ya makasha yanayokwenda nchi za jirani na itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 823 kutoka mangapi? Kutoka 24,300 mpaka 823 kwa siku. Hivyo kuifanya bandari hiyo au bandari ya Kwala kuhudumia hadi makasha 300,395 kwa mwaka, sawa na asilimia 30 ya makasha yote yanayohudumiwa na bandari yetu ya Dar es Salaam kwa sasa. Maana yake 30% ya makasha hayo yanaweza kuhifadhiwa kwenye bandari ya Kwala.
Aidha, Profesa Mbarawa amesema kukamilika kwa bandari kavu ya Kwala kutasaidia kupunguza msongamano wa mizigo pamoja na kupunguza foleni hususani ya magari katika barabara ya Mandela, kitu ambacho kitasaidia kuongeza uchumi wa nchi.
Macho na masikio ya Watanzania wengi yamekuwa kwenye SGR, lakini serikali haijaachia reli ya zamani ya MGR. Nchi hii kuna reli mifumo mitatu. Reli ya zamani MGR bado haijaiachia na tunaihudumia kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata huduma inayostahili. Hivyo basi, siku hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atapokea mabehewa mapya 50 ya mizigo kati ya mabehewa 100 ya MGR yaliyonunuliwa na TRC na mabehewa 20 ya MGR yaliyofanyiwa ukarabati na wakala wa uwezeshaji wa ushoroba ya wakati. Kwa vile kutafanyika jambo hilo, kupokea kwanza mabehewa 50 mapya ambayo yamefika ya MGR na mabehewa 20 ambayo yamefanyiwa ukarabati. Nikirejea kauli ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya uzinduzi wa treni ya SGR alisema lengo kuu la treni ya SGR ni kuwezesha biashara hasa mizigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na kuongeza kuwa treni hii itakapofika katika nchi za Burundi na DRC Congo, muunganiko Wa biashara utakuwa mkubwa sana na kuwezesha kukua kwa uchumi wa nchi zetu. Pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake alipokuwa akihitimisha shughuli za bunge hivi karibuni jijini Dodoma alisema serikali inaendelea na uboreshaji wa reli ya kati iliyokuwepo awali ya MGR ambayo itaendelea kutoa huduma kwa njia ya kati na kaskazini, yani njia ya kati Central pia na Northern Corridor, sambamba na hii ya reli mpya ya SGR. Reli zote mbili tunahakikisha kwamba tunazihudumia ili ziweze kuwahudumia Watanzania, ya kaskazini, Central pia na SGR. Ndugu wanahabari, sasa tuangalie ni faida zipi zitakazopatikana kutokana na huduma ya bandari ya Kwala. Kwanza kabisa utapata ufanisi kutokana na ongezeko la shehena inayohudumiwa katika bandari ya Dar es Salaam baada ya maboresho. Kutakuwa na ufanisi mkubwa kwa sababu mzigo wa 30% ya makasha yote yatatoka pale kwenda bandari ya Kwala. Pili, kutakuwa na ongezeko la mapato ya serikali kupitia huduma zitakazotolewa katika bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Kwala. Hivyo itapunguza gharama za uendeshaji na kuvutia wafanyabiashara wengi kutumia bandari ya Dar es Salaam. Hili la msingi sana. Yaani efficiency yako ikiongezeka, definitely wateja watakuwa wengi na sisi tutapata mapato makubwa ambayo tutaendelea kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Faida nyingine ni kuimarika kwa shughuli za kiuchumi na biashara za mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kwa kupunguza msongamano wa magari uliopo sasa na hata kuimarishwa kwa usalama barabarani, kwa kuwa idadi kubwa ya shehena ya bandari ya Dar es Salaam inatumia usafiri, kwa kuwa bandari kubwa ya shehena ya bandari ya Dar es Salaam itatumia usafiri wa reli. Kwa vile misongamano tunaiona itapungua na watu watakwenda kwenye shughuli zao kwa urahisi kuliko ilivyo hivi sasa, kwa sababu mzigo mwingi utakwenda kupitia kwenye SGR. Aidha, usafirishaji kwa njia ya SGR utasaidia kupunguza gharama za uendeshaji, kuokoa uharibifu wa barabara zetu ambazo serikali tunatumia pesa nyingi kuzijenga na kuzikarabati. Pamoja na hayo, itachochea ongezeko la ajira kwa wakazi wanaoizunguka bandari ya Kwala, bandari kavu ya Kwala. Vile vile tunatarajia ongezeko la viwanda katika eneo la Kwala. Kishakuwa na hiyo bandari kavu, popote viwanda vingi vinakuja, na viwanda vingi vikija, watu wanapata ajira na uchumi unaendelea kukua.
Naye mkurugenzi wa mamlaka ya bandari nchini Placidius Mbosa amesema ujio wa bandari kavu ya Kwala pamoja na safari za mizigo ya treni ya kisasa ya SGR zitasaidia sekta ya usafirishaji mizigo na kuongeza ufanisi, huku akitolea ufafanuzi juu ya malori yanayoleta foleni katika jiji la Dar es Salaam.
Mjini. Hatutazuia malori kuja mjini, lakini hiyo ni initiative ya kwanza ya kupunguza msongamano wa malori unaosababishwa na shughuli za kibandari. Zipo initiatives nyingi. Kwa hiyo kwa sababu upo mzigo utakaopelekwa Kwala, lakini eventually utarudi Dar es Salaam kwa sababu watumiaji wapo Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna bandari ya Kwala, lakini pia tuna bandari kavu tunatengeneza Kurasini, lakini pia tutaendelea kushirikiana na bandari kavu zilizopo. Lakini tujue kwamba msongamano pia unasababishwa na shughuli mbalimbali ikiwepo ujenzi wa barabara mkubwa unaoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni initiative ya kwanza ya kuweza kupunguza msongamano. Baadhi ya mizigo ambayo inaelekea ndani ya nchi na nje ya nchi tutaihamishia Kwala, lakini ile ambayo inaelekea upande mwingine wa nchi, mfano kama Zambia au kusini, yenyewe haitaenda bandari ya Kwala. Bandari zetu zote zinafanya kazi. Mtu analeta mzigo katika bandari ya Dar es Salaam kwa sababu anaangalia ukaribu na shughuli yake. Kwa hiyo bandari ya Mtwara inafanya kazi na bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi. Hapa pana umbali kutoka hapa mpaka Mtwara, kutoka Kwala mpaka Mtwara kuna umbali. Kwa hiyo watu wengi watakapokuwa wanahitaji mzigo wao uende upande wa bandari mkoa wa Mtwara au mikoa ya jirani na Mtwara, always watatumia bandari ya Mtwara. Lakini kama mizigo mingine inakuja Dar es Salaam au inaenda sehemu ambapo kuna muunganiko wa reli na bandari ya Dar es Salaam, basi meli hizo zitakuja huko. Lakini niseme tu kwamba Serikali kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari, kwa upande wa bandari tunaendelea kupanua miundombinu, lakini pia na kuimarisha operesheni zetu. Kwa hiyo tunaboresha operation, tunapanua miundombinu, tunashirikiana na wenzetu wa reli na TANROADS vile vile kuongeza connectivity kwenye bandari zetu.
Hii ni Daily News Digital na mimi ni Festo Polea.